Msikilizaji, karibu katika kipindi cha YALIYOJIRI kutoka Radio Kwizera FM inayotangaza kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Ndani ya kipindi hiki utasikiliza matukio mbalimbali yaliyojiri katika jamii yetu, kiuchumi, kijamii na hata kisiasa. Miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na viongozi mbalimbali wa kiserikali, dini na siasa jana wameungana na mamia ya wananchi wilayani Ngara mkoani Kagera katika mazishi ya mwanahabari nguli Eric David Nampesia aliyefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mloganzila jijini Dar es Salaam. Na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makiranga ametoa wito kwa wasimamizi wa magereza kuhakikisha kuwa dawa zinazotolewa kwa ajili ya matumizi ya magereza zinawafikia walengwa kama ilivyokusudiwa. Tuma ujumbe wako kwa namba ya ujumbe mfupi 0692573615 na maoni yako nitayasoma hapo baadaye. Tunaanza kipindi chetu tukiwa mkoani Kagera ambapo tunaarifiwa kuwa Kanisa la Anglikana Dayosisi ya Kagera limetajwa kuwa na ushirikiano na serikali kwa kutoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo elimu, afya na mazingira. Na kwa taarifa zaidi mwanahabari wetu Rehema William Ruhotora anatufahamisha zaidi.
Akizungumza kwenye maadhimisho ya miaka 40 ya Dayosisi ya Kagera, Askofu Darlington Bendankeha amesema wamepata mafanikio makubwa ambayo yamekuwa msaada kwa jamii.
Kanisa na serikali vimekuwa vikishirikiana katika utoaji wa huduma za afya, chanjo, huduma za mama na mtoto, mapambano dhidi ya magonjwa ya mlipuko na magonjwa mengine mengi. Ushirikiano huu umekuwa ukiratibiwa vema na Wizara ya Afya, TAMISEMI, Wizara ya Utumishi, ambapo kwa kweli ushirikiano huu umekuwa ni wa kipekee. Eneo la pili ambalo tumekuwa na ushirikiano ni eneo la sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Dayosisi yetu ya Kagera inamiliki taasisi zinazotoa elimu kuanzia ngazi ya msingi hadi chuo. Taasisi hizo ni pamoja na Ngara Anglican Primary School maarufu kama NAPS, shule ya sekondari Mchungaji Mwema, taasisi ya afya na sayansi shirikishi Murugwanza na chuo cha mafunzo ya Kikristo Kagera, ambavyo vinafanya kazi kwa kuzingatia taratibu, kanuni na maelekezo ya serikali kupitia wizara zinazohusika.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, amesema maendeleo ya kanisa ni maendeleo ya taifa, ikiwemo kutatua baadhi ya changamoto zinazolikabili kanisa hilo.
Imeomba barabara yenye urefu wa mita 900. Nataka nichukue nafasi hii kumwelekeza mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, TARURA na wote mlioko hapa. Hili si jambo linalohitaji rocket science. Moja, barabara hiyo ni kwa ajili ya huduma za afya za wananchi wetu. Mbili, barabara hiyo tutaitumia kupamba mji wa Ngara ambao unakuwa kwa kasi kubwa. Tatu, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba kila mahali penye maendeleo tupeleke miundombinu. Baba Askofu, hili tuachie kuwa mkoa yupo na sisi tuko hapa, mimi naamini ni madhabahuni. Imeomba gari la wagonjwa kwa ajili ya hospitali hii teule ya Murugwanza. Kama mlivyojulishwa kuwa hospitali hii ni muhimu sana kwa wakazi wa eneo hili, ambapo kwa sasa hospitali hii inafanya kazi kama referral point kwa vituo mbalimbali vinavyotoa huduma hapa wilayani. Mnatambua kuwa serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa ya kuimarisha huduma ya afya nchini. Zahanati na vituo vya afya vimejengwa kila kona ya wilaya ya Ngara. Hakuna mahali pengine wanaweza kwenda kama rufaa zaidi ya hospitali ya Murugwanza. Nimezungumza hapa hapa na waziri wa afya Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mhashamu Baba Askofu, nataka nikujulishe kuwa ambulance tutaileta na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hospitali. Nyumba inajengwa haijengwi? Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mchango wake ni shilingi milioni 50. Na kwa sababu ile nyumba inahitaji kupigwa lipu, mimi nitaleta mifuko ya simenti 1000. Basi Mungu awabariki sana.
Lakini je, waumini wa kanisa hili wanazungumza nini kutokana na maadhimisho haya?
Jina naitwa Merida Samson Amos, na mimi nimekuwa mmojawapo wachangiaji kwa ajili ya kujichotea baraka. Waliochangia kipindi kilichopita walikuwa watu wa mbali, sasa wamebarikiwa wao na vizazi vyao, na mimi nikatamani nibarikiwe na mimi na uzao wangu.
Kwa majina naitwa Agripa George Edward Mvunyi na salia katika kanisa la Luka Mtakatifu Nyamiaga. Kiukweli nimebarikiwa sana, kwa hiyo katika maadhimisho haya yamenipa uaminifu ndani ya kanisa langu na ndani ya jamii inayonizunguka.
Mary John Kamwaga ni mzaliwa wa Ngara, ninakaa Mrukulazo, mimi ni Mwanglikana. Nimefurahi mimi kama Mwanglikana, tumethaminiwa na serikali yetu na tukapokea mgeni. Mchango huu umetusaidia sana. Lile kanisa litakapokuwa limejengwa, waumini wataongezeka.
Nikiripoti yaliyojiri, mimi ni Rehema William Rotora.
Na tukisalia hapa mkoani Kagera, tunaarifiwa kwamba viongozi mbalimbali wa kiserikali, dini na siasa jana wameungana na mamia wananchi wilayani Ngara mkoani Kagera katika mazishi ya mwanahabari nguli Eric David Nampesya aliyefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mloganzila jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu David Mwaluseke ana taarifa zaidi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na Radio Kwizera FM katika shughuli ya mazishi iliyofanyika Mubenyange, kata Ngara mjini, baadhi ya waombolezaji wamesema marehemu Eric Nampesya alikuwa ni mtu mpenda haki asiyependa kuona mtu anaonewa.
Eric alikuwa ni mpenda haki. Yaani Eric sio mtu wa kunyanyaswa kwenye kitu anachokiamini yeye. Eric alikuwa sio mtu wa kujikweza kabisa.
Mimi naitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Eric alikuwa mtu wangu wa karibu sana, hasa ukizingatia tukiwa Dar es Salaam alinichukulia kama mdogo wake, lakini pia mwanahabari mkongwe na mimi nikiwa ni mwanahabari pia mwenzake. Kulikuwa najifunza vitu vingi kutoka kwake, tulikuwa tunashirikiana sana. Kitu ambacho nitakikumbuka zaidi ni kwamba Eric alikuwa ananiambia, mdogo wangu Hilali, usikubali kunyanyaswa au kuona mtu mwingine ananyanyaswa ukakaa kimya.
Kwa upande wake, mtangazaji nguli wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambaye pia amewahi kufanya kazi na marehemu Eric Nampesya katika kituo cha Radio Kwizera FM, Bwana Jesse John ameeleza historia fupi kuhusu maisha ya uandishi na utangazaji wa nguli huyo enzi za uhai wake.
Kwanza katika historia yake hiyo, yeye ndiye alikuwa mtangazaji wa kwanza kufungua matangazo mwaka 1995. Wakati wa kufungua hayo matangazo alisimamiwa na Otieno Ndonga, ni Father Otieno, na fundi mitambo mmoja anaitwa Henjewele. Akamwambia usiwe na wasiwasi na nini, kaa hapo hebu. Kwa sababu Eric alikuwa anapenda mambo hayo, pamoja na kwamba katika historia yake anasema alipenda sana utangazaji, lakini kilichomjia baadaye ni hicho. Na yeye alikipataje? Alipata kipaji hicho baada ya kuwa amewasikiliza watangazaji wengi maarufu, akiwepo Chazira. Alikuwa na vipindi vyake maarufu, vyombo maarufu, ukiacha hiko cha michezo kila Jumamosi ambacho nilikuja kuchukua mimi baadaye, kulikuwa na vipindi vya Kwizera Dance Hall, Reggae Time, salamu za wasikilizaji, kulikuwa na African Music Safari. Alikuwa ni mtu hatari sana katika mambo hayo, kiasi kwamba hata BBC baadaye wakawa wanamtumia akiwa Radio Kwizera kuripoti katika ukanda wa maziwa makuu kabla hawajampa ajira rasmi miaka ya 1970 na 96 mwishoni 97.
Hata hivyo, katika shughuli ya mazishi ya nguli huyo, Radio Kwizera FM iliwasilisha salamu zake za rambirambi kupitia mhariri mkuu wa kituo hicho Zawadi Bashimera, ambaye aliweza kutoa pole kwa wafiwa na familia ya Eric Nampesya kwa ujumla.
Pokeeni salamu za pole kutoka kwa timu nzima ya Radio Kwizera. Tulitamani tufike wote kwa sababu tangu msiba huu umetokea tumekuwa pamoja nanyi, lakini kwa sababu ya mgawanyo wa majukumu wengine bado wako wanaendelea na majukumu kule kazini. Poleni sana.
Eric David Nampesya alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 1969 na amefariki tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2025, ambapo amezikwa Agosti 12 mwaka 2025 katika makaburi ya familia yaliyopo Mumbinyangi wilayani Ngara mkoani Kagera. Nikiripoti yaliyojiri kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera, mimi ni David Morseke.
Msikilizaji, tukamilishe kipindi chetu kwa taarifa kutoka mkoani Mwanza. Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makiranga ametoa wito kwa wasimamizi wa magereza kuhakikisha kuwa dawa zinazotolewa kwa ajili ya matumizi ya magereza zinawafikia walengwa kama ilivyokusudiwa. Fredi Seleli kutoka Mwanza ana undani wa taarifa hii.
Wito huo umetolewa wakati wa makabidhiano ya dawa zilizotolewa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA kwa ajili ya kuwasaidia watu walioko chini ya uangalizi wa kisheria pamoja na jamii kwa ujumla.
Hakikisheni dawa hizi zinawafikia walengwa na si vinginevyo. Na hatujawahi kuwa na mashaka na nyinyi. Hata mwaka jana kwa mkoa alikuja hapa akagawa dawa. Ifika kwa walengwa, tafasiri yake ni nini? Kwamba tutakwenda kupeleka huduma kwa wananchi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amedhamiria, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wanatamani kutibiwa katika taa zetu za magereza, lakini wakati mwingine magereza haijitoshelezi kuwa na dawa kwa 100%. Kwa hiyo kitendo hiki kikifanyika vizuri, maana yake pia kinachochea kwa TMDA wakati mwingine tena wakipata sio dawa tu na vifaa vingine vyote mtakavyopata huko.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la magereza mkoa, kamishna msaidizi wa magereza Masudi Kimolo ameahidi kusimamia matumizi ya dawa hizo kwa uadilifu na kuhakikisha kuwa zinawafikia walengwa wote waliokusudiwa.
Tunawashukuru sana TMDA kwa msaada waliotupa. Umefika sehemu salama, kwa sababu sisi tuna watu ambao tunawahifadhi kisheria, wanahitaji huduma hii ambayo ni kubwa mno. Pamoja na hiyo jamii inayotuzunguka pamoja na askari wetu watapata huduma hii ya hii dawa zilizopata, na tutazisambaza katika vituo vyetu vyote vya magereza ya mkoa wa Mwanza ambavyo viko chini ya mkoa wa Mwanza.
Naye kaimu meneja wa TMDA Bwana Agrey Mabuki amesema dawa hizo zimehakikiwa na kuthibitishwa na kuwa salama kwa matumizi na kwamba zimetolewa mahususi kwa ajili ya kuwasaidia watu walioko magerezani. Amesema TMDA itaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali ili kuhakikisha jamii inapata huduma bora za afya kwa wakati.
Tumetoa msaada wa dawa za binadamu zenye takriban ya milioni 90 kwa zahanati zote za magereza za mkoa wa Mwanza. Dawa hizi ni dawa ambazo TMDA imejiridhisha usalama, ufanisi na ubora wake, lakini ni dawa ambazo zimekamatwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, kwenye maduka ambayo yanaendesha biashara kwa kukiuka taratibu. Dawa hizi ni zile dawa ambazo zimeondolewa kwenye maduka ya dawa muhimu ambazo ziko nje ya orodha zinazokubalika kuuzwa katika maduka hayo.
Nikiripoti kutoka Mwanza, mimi ni Fredi Seleli.
Na sasa nasoma ujumbe wako msikilizaji uliotuma kwa nambari ya 0692 57 36 15. Nikianza na huyu amesema, mpendwa wetu Eric Nampesia pumzika kwa amani. Anaitwa Mashati Matatu Nyakiziba kutokea Nyakiziba Ngara. Huyu ni Elisha Kitwe cha Mbogo Biharamulo, unatoa pole kwa msiba wa mwanahabari huyo, apumzike kwa amani. Huyu amesema poleni wananchi wa Ngara kwa kupatwa na msiba, Mungu ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, amina. Anaitwa Tiro Masabo kutoka Nyabitaka. Susan John Tito kutokea pande za Murukura Zo amesema pole familia ya Radio Kwizera kwa kuondokewa na mwanafamilia mwenzenu, Mungu ailaze roho yake pema peponi. Na huyu ni Leverian Rusizila kutoka Jururigwa. Mwenyezi Mungu naomba ukamweke mahali pema peponi Eric Nampesia aliyekuwa mwandishi mahili wa Radio Kwizera. Pia wape uvumilivu familia ya Radio Kwizera kipindi hiki kigumu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Amina. Edward Feresian kwa Karaza Center, yaliyojiri ya leo imekufurahisha sana. Haya, huyu ni Yohana Bijoga wa Bijoga wa Mwayaya Kaguruka, pole kwa mwandishi wa habari, Mungu amweke umesema mweke pema peponi. Haya, nisome jumbe mbili za mwisho. Huyu ni Betson Mchunguzi, unatokea Ngote Muleba. I say hapo hao wanaojenga kanisa wamefanya jambo la maana, asante. Uwezo wa Kukatongo Muhweza, napenda kuwashukuru wageni ambao jana wamewasaidia katika mazishi ya marehemu Eric Nampesia. Mungu ametoa na jina lake libarikiwe, amina. Na kufikia hapo kipindi cha Yaliyojiri kimefikia tamati. Usikose kusikiliza kipindi hiki kuanzia saa 3:30 usiku kwa matukio mbalimbali ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa, na marudio yake ni hapo kesho kuanzia saa 1 asubuhi. Miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo leo ni viongozi mbalimbali wa kiserikali, dini na siasa jana wameungana na mamia ya wananchi wilayani Ngara mkoani Kagera katika mazishi ya mwanahabari nguri Eric David Nampesia Aliyefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mloganzila jijini Dar es Salaam. Na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makiranga ametoa wito kwa wasimamizi wa magereza kuhakikisha kuwa dawa zinazotolewa kwa ajili ya matumizi ya magereza zinawafikia walengwa kama ilivyokusudiwa. Kwa niaba ya wote waliosikika, mwandaji wa kipindi Rehema Ruhotola, mimi ni Joyce Hamka. Endelea kusikiliza Asubuhi Njema.
Agosti 29 mwaka 2025, Kijana Smart Season 2 Kasulu.